Asante Davis Tendo kwa taarifa hiyo. Tatizo la upungufu wa madawati kwenye shule nchini haliwezi kuisha kama shule zenyewe kwa kushirikiana na serikali watakuwa na utaratibu endelevu wa ukarabati wa madawati ambayo yameharibika kwenye shule husika. Faraja Kiongole anaarifu zaidi.
Kwa kutambua hilo, halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa ambayo kwa hivi sasa ina uhaba wa madawati 10,000 kwa ajili ya shule za msingi na sekondari imeanzisha kitengo maalum cha kusimamia ukarabati wa madawati mashuleni, na kwa kuanzia uongozi wa halmashauri hiyo imetoa maelekezo kwenye kamati zote za shule ndani ya halmashauri kuhakikisha wanatoa kipaumbele ya ukarabati wa madawati kwa kutumia fedha wanazopewa na serikali. Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Mohamed Utali ameyasema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea changamoto mbalimbali za elimu zinazowakabili ndani ya halmashauri hiyo, lakini pia harambee wanaotarajia kufanya tarehe 4 mwezi ujao jijini Dar es Salaam, ambayo inalenga kukusanya jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kumaliza tatizo la madawati kwa shule za msingi na sekondari ndani ya halmashauri yake. Amesema katika mwaka wa fedha unaoishia kwa kutumia fedha za ndani walitenga shilingi milioni 180 kwa ajili ya kutengenezea madawati, huku wadau wa sekta ya elimu ndani ya halmashauri hiyo kupitia harambee walioifanya kwenye halmashauri wamechangia shilingi milioni 40 na hivyo kufanya upungufu wa tatizo la madawati kupungua kutoka 16,000 hadi kufika 10,000.
Lakini tunatarajia sasa wenzetu ambao wametoka Mpwapwa kuja katika maeneo mengine tukutane nao ili tuweze kufanya harambee, tuweze kukamilisha swala la utengenezaji wa madawati.
Mgeni rasmi kwenye harambee hiyo inayotarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi ujao jijini Dar es Salaam anatarajiwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI George Simbachawene, ambaye pia ni mmoja wa wabunge kwenye halmashauri ya Mpwapwa. Wilaya ya Mpwapwa ambayo kwa hivi sasa ina jumla ya shule za msingi 117 zenye jumla ya wanafunzi 62,471 na shule za sekondari 24 zenye jumla ya wanafunzi 7,694 ni moja kati ya wilaya kongwe hapa nchini. Lakini hadi sasa wilaya hiyo ipo nyuma kielimu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uchakavu wa miundombinu mashuleni pamoja na upungufu wa madawati. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.